Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiweza kushuhudia akiweza kufanya hivyo, pia kwenye kombe la FA akiweza kuchukua mara 2 mfululizo na bado anafukuzia kombe hilo. Pia kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, unafahamu mambo ya kuwa mazuri msimu huu, ukiweza kushuhudia akiingia kwenye kombe la shirikisho ambako huko mambo yalikwenda vizuri, ukiweza kushuhudia akiweza kufanikiwa kuweza kuingia hatua ya makundi, akiweza kusubiri tarehe rasmi ya mchezo kuanza, kwa sababu hatua ya makundi iliweza kupangwa na makundi ambayo liko mnyama Simba tayari anasubiri kama nilivyokuambia tarehe rasmi kabisa. Sasa kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara kidogo mambo yamekuwa akiweza kusuasua, ukiweza kushuhudia mchezo wa mwisho akiweza kuruhusu kuweza kufungwa bao 1-0 mchezo dhidi ya Mbeya City uliopigwa kule mji jijini Mbeya, ukiweza kushuhudia mnyama Simba akilazimishwa bao 1-0 na kuweza kupoteza alama 3 akiwa kule Mbeya. Sasa mchezo mwingine ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ukienda kuwakutanisha Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Mtibwa Sugar, ukiweza kushuhudia kocha Pablo Franco akiwa na matumaini makubwa kwa mchezo huo, akiweza kuwaaminisha wanasimba kwamba lazima atakwenda kupata ushindi kwa sababu ya kikosi ambacho ameweza kukitangaza kuelekea mchezo huo ambao unaenda kupigwa pale kwenye uwanja wa Manungu Complex. Sasa na kusogezea kikosi ambacho alichoweza kukitangaza kocha mkuu Pablo Franco kwamba kitakuwa ni kikosi cha mauaji kweli kweli. Golini anaendelea kusimama bwana Aishi Salum Manula, unafahamu amekuwa na miongoni mwa golikipa ambao wana clean sheet za kutosha kweli kweli ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, amekuwa akiweza kuongoza kwenye hilo. Kwa hiyo kuna mchezo huu amepewa pia nafasi ya kuendeleza kibarua chake cha kukaa golini, yani kwenye lango kuu la Wekundu wa Msimbazi. Huku unazungumzia beki namba 2 anasimama Shomari Kapombe, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki kongwe kabisa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kwenye klabu ya Simba amekuwa akiendelea kuwa na nyakati nzuri akiona klabu yake ya Simba, na ndio maana kocha Pablo Franco amekuwa na yeye na imani na kuendelea kumtumia kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mtu mwingine unazungumzia Hussein Zimbwe Junior kama kapteni sasa hivi amekuwa akiweza kuonekana kitambaa hicho kwenye mchezo wa Simba. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki namba 3, beki kisiki, beki mahiri kabisa. Hujaweza kushuhudia akienda nje, alikuwa misimu mitatu kwamba kwa kila mchezo amekuwa akiweza kutokea mchezo ambao amekuwa akiweza kuhusishwa, lazima uweze kumuona Hussein Shabalala Zimbwe Junior, na kwenye mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar anatokea. Huku unazungumzia beki namba 4 anakuwepo Enoki Banga, unafahamu bora wake, moja kati ya beki makini, beki ambao zina uchu wa kuweza kuifanyia makubwa klabu ya Simba, atakuwepo kwenye mchezo huo. Huku unazungumzia beki namba 5 amesimama Joash Onyango Ocheng akiwa na jezi yake nambari 16 mgongoni, anaenda kuhusika katika kikosi ambacho kinakwenda kuisambaratisha Mtibwa Sugar. Huku unazungumzia hii itakuwa ni namba 6 anasimama Elasto Nyoni akiweza kuchukua nafasi ya Jonathan Mkude ambaye yeye pia Aliweza kupata injury kwenye mchezo uliopita. Huku unazungumzia namba 7 anasimama HD Hassan Dilunga, unafahamu ubora wake, moja kati ya kijana makini kabisa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutoka kwenye ardhi ya Tanzania, anahusika kwenye mchezo huo. Huku unazungumzia namba 8 atakuwepo Sadio Kanouté, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini pia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Huku unazungumzia namba 9 atakuwepo MK14 Meddie Kagere, unafahamu kwamba shughuli yake naye kwenye upande wa scoreboard anaendelea kuweza kuifukuzia. Huku namba 11 anatokea BM3 Bernard Morrison kwenye kikosi hicho. Bana, hichi ndio kikosi cha Simba kilichotangazwa na kocha mkuu Pablo Franco. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.